Mwipyana, karibu. Rais Jakaya Kikwete anatarajiwa kuzindua benki ya kwanza ya wakulima na wafugaji hapa nchini ambayo itakuwa ikitoa mikopo ya muda mrefu na muda mfupi, lengo likiwa ni kuongeza thamani kwa mazao ya kilimo na hivyo kuwapunguzia umasikini wakulima. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa benki hiyo Thomas Samkyi, uzinduzi wa benki ya wakulima na wafugaji utasaidia kuifanya nchi kuwa na uhakika na wa usalama wa chakula na kujikita zaidi katika kilimo cha kibiashara badala ya kile cha kujikimu. Aidha, uwepo wa benki hiyo utasaidia kwa kiasi kikubwa uwekaji wa miundombinu ya kilimo kama mitaro ya umwagiliaji, uhifadhi wa mazao na utafutaji masoko, ikiwa ni pamoja na kuzihamasisha benki nyingine kuingia kwenye sekta ya kilimo.
Tutakuwa tunawakopesha wao wakopeshe, au tunaangalia wao wameshakopesha kiasi gani, tunawarejeshea sehemu ya zile fedha kusudi wakopeshe zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio muundo mkuu wa kwanza wa jinsi ambavyo tutakopesha. Lakini pili, tutakuwa tunakopesha moja kwa moja pale inapobidi, na tutakopesha pale ambapo kuna aidha ni mradi mkubwa au kuna kikundi kikubwa ambacho kimejipanga vizuri na kisheria kwa ajili ya wenyewe kukopeshana ndani ya kile kikundi.
Tunavyoongelea kilimo, weka umo uvuvi, weka umo ufugaji, weka umo na nani na ukulima wa nyuki. Kwa hiyo hii benki itasaidia watu wote wanaojihusisha na hizi shughuli. Itatoa mikopo ya muda mfupi, mkopo ya muda wakati na mkopo pia wa muda mrefu.
Benki hiyo inatarajiwa kuzinduliwa rasmi sikukuu ya wakulima maarufu kama Nane Nane, ambayo inatarajiwa kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta ya kilimo hapa nchini. Fauzia Yusuf, Channel 10.